Si mlikuwa mnajificha? Muda kuwa huru umefika. Kuweni huru na waachie. Mjinga mimi, pumbavu mimi. Na wewe Bwelele, hautoniona tena kwenye maisha yako.
Baba, nye wahenga waga mnasema mgagana ukwa hali wali mkavu.
Sasa
Na mimi nimegagaa kidogo, nimepambana kadri ninavyoweza, hivyo nimefanikiwa kupata sehemu ya kuishi. Kwa hiyo baba, hapa ndipo sehemu ambapo inatakiwa tuishi. Kwa kifupi, hapa ni kwetu.
hapa ndio kwetu? Sasa wewe umefanya fanyaje mpaka ukapata hapa?
Mzee Kirua, nilikwambia kwamba nitafanya chochote kile ili tutoke kwenye yale maisha ambayo tulikuwa tunayaishi. Na kweli nimefanya na nimefanikiwa kupata eneo hili, kwa sababu hii sehemu sio kwamba tunalipa kodi, ni mali yetu kabisa. Yale maisha ya kusumbuana sumbuana na watu kuhusiana na masuala ya kodi hatunayo tena.
Lakini sasa itakuwaje sasa?
Itakuwaje?
Hata hamna shida. Sawa, ni sehemu nzuri tutakaa.
Sasa hiyo 9, 10, 11 na 12 nimefanikiwa kupata kile kiasi ambacho kilikuwa kinatusumbua. Na maanisha pesa ya operation ya Nausari kwa ajili ya macho yake. Hivyo kesho tunampeleka hospitali.
Hospitali?
Baba.
Sasa wewe unaona kwamba na ukimpeleka hospitali ndiye atapona yale macho?
Sasa kwa nini asipone? Ile si tatizo la kisayansi.
Haya.
Au hujaelewa?
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwa hivyo mzee wangu, kesho tutampeleka hospitali. Nadhani kwa mengine tutafanya taratibu, ila la kushukuru ni hilo tumepata sehemu ya kukaa, hatuna stress kwa sasa.
Sasa hii itakuwaje? Nyumba na hospitali. Hii itaniletea shida.
Nywele zako zimekuwa nzuri sasa hivi. Yaani zimekuwa. Mshukuru dada yako Nyamshimo. Kakusukasuka nywele mpaka sasa hivi zimerefuka. Mbona nywele mbaya wewe? Kipilipili kama mtoto wa kiume. Na unavyofanana na baba yako basi na nywele ukachukua za baba yako. Wanaume wanatakiwa na nywele za kipilipili.
Si mlikuwa mnajificha? Muda kuwa huru umefika. Kuweni huru na waachie. Mjinga mimi, pumbavu mimi.
Mtoto wa kike anakuwa na nywele za ovyo. Mbona zilivyopendeza mwanangu we. Bonge la nywele, mtoto wa kike unywele unywele.
Wewe. Wewe switi wewe. Wewe mbona unataka kututia uchuru hapa nyumbani wewe? Bi mkubwa. Umeona mbona analia?
Analia? Wewe unalia.
Nini mwanangu? Switi. Switi, una shida gani mwanangu? Niambie Switi, kama una tatizo niambie mwanangu.
Dawa naagiza hapa nishaipata.
Sasa usizungumze. Bi mkubwa, unajua mtoto wako sasa hivi sio kashaanza kuzongwa huyu, ana matatizo. Wewe Switi, wewe unalia nini wewe? Bi mkubwa, wewe shida gani huyu?
Switi, unalia nini mwanangu? Tumekaa vizuri hapa, mama nifumue nywele. Nimeanza kukufumua eh? Kabla sijamaliza unalia au nimekuumiza? Nimekuumiza?
Wewe kama umeshachwa sema basi tujue. Sio unatulia leo umeshindwa kulia kwa babako kuja kutulia si nyumbani. Unatuletea uchulo si hapa? Wewe vipi wewe? Wewe usione tushazongwa kuna watoto macho macho afu watoto mambo mengi. Mimi nitakuwa sikuelewi nyumbani hapa. Mwenye shauri sina hata 100 mfukoni afu unaletea mazongo kama hivi.
Niacheni bwana, mimi nishachoka.
Wewe vipi wewe?
Nyumba gani sio maneno?
Mjomba.
Ushirikina, kumbe ushirikina, ushirikina, kumbe ushirikina.
Una uhakika na unachokwenda ukifanya?
Ndiyo mtaalamu, kikubwa tu asife. Mimi nachotaka nimtie adabu kwa alichokifanya.
Hakikisha hautojutia maamuzi yako, kwa sababu sisi ni wazuri sana kwenye kuharibu, ila ukija kwenye kutengeneza ni swala lingine kabisa.
Wamejificha kwenye dini, kumbe washirikina. Kwa macho kawaida huwezi kuwaona, wanajifanya wenye imani waswalina, wanaloga alafu wanauchuna,
Hiyo ni kazi ndogo sana. Ongea maneno yako.
wanaloga wanawanga, alafu wanakuzuia usende kwa waganga. Hao wanakusababisha majanga, alafu baadaye wanakwambia.
Bakulu.
Kazi yako ni rahisi sana na tayari na kwenda kukamilika. Unachotakiwa ni kuweka sadaka mizimu, halafu katoka.
Ushirikina, kumbe ushirikina, ushirikina, kumbe ushirikina. Wamejificha kwenye
Mama Gubu. Unajua mpaka saizi ishakuwa dharau. Alafu mimi dharau nishazichoka mama yangu. Yaani kama utaamua kukaa kimya, utakaa kimya wewe, lakini sio mimi bi mkubwa. Unajua Sweet toka alivyoondoka jana pale muda ule jioni, hajarudi mpaka leo asubuhi. Ina maana hajalala ndani, si ndio? Dogo Sadamu ameondoka Mpalianda, ameenda shuleni. Zai amelala yuko ndani. Ina maana Sweet toka alivyoondoka jana jioni hajarudi, si ndio bi mkubwa? Ina maana alikuwa anafanya mambo yake, si ndio? Hawa watoto wanafanya mambo yao, wanarudi nyumbani mapema, lakini Sweet sasa ina maana anataka tupande kichwani manake, si ndio bi mkubwa? Oya mama, mimi mwanao hapo wenyewe niko macho macho muda wote. Mimi yule mtoto nitapumiana kokote, nitapokutana naye kokote bi mkubwa. Sitajali kwamba yeye ni mdogo wangu, sitajali kwamba yeye ni nani. Bi mkubwa, mimi mwanao nakuja kumfanya kitu kibaya. Yaani ukisikia mwanao nimemfanya kitu kibaya, ujue sio mtu mwingine, ni mimi mwenyewe mwanao. Sio unaelewa bi mkubwa? Bi mkubwa hizi dharau, na mimi dharau mimi sizipendi mama yangu. Nadhani mwenyewe unanielewa. Mimi siongee bi mkubwa, hapo no discussion. Mimi naenda zangu road mkubwa. Ile mimi nishakupa taarifa. Chochote kitachomkuta mwanao, ujue ni mimi mwanao kiume ndo nimefanya.
Hawa watoto wataniua na presha. Yaani ndo kwanza kuna kucha na amshua maneno. Huyu mtoto tangu jana alivyokurupuka hapa na msuka mpaka hivi hajarudi. Sasa sijui tu saluni kaenda kukesha huko au inakuwa. Yaani mbona mimi sielewi jamani, nachanganyikiwa mimi jamani. Jana nimemuuliza unalia nini? Hajanijibu chochote. Katoka tu mbio anakimbia. Hajarudi. Kakake huyo ananilaumu mimi. Mimi nitafanya lipi niache lipi jamani? Mbona wananichanganya watoto mimi? Kwa hii dunia nzima hii nimezaa peke yangu mimi?